Maisha yana mwanzo yana mwisho, pale unapozaliwa hadi unapokufa. Hii haijalishi kama uliishi kwa maarifa au la, ila kitu muhimu kuliko vyote ni msimamo tu. Tokea ungali kijana hadi mtu wa makamo, dhibiti wasaliti, kwani kwenye msafara wa nzige panzi nao wamo, halafu kibao usipime.
Ninavyoelewa mimi, ukombozi unaanzia kwako mwenyewe binafsi, na kujikomboa binafsi inamaanisha kujikomboa kimawazo hadi vitendo. Afrika inahitaji ukombozi, na kazi hiyo haijaanza juzi wala jana, na wala haitaisha leo wala kesho. Unapozungumzia ukombozi usipime. Wanasema kuna kujikomboa kiuchumi, kisiasa, kiutamaduni, wakati kuna ukoloni mambo leo. Nazungumzia ukombozi kumfuta mtu mweusi machozi.
Yeah. Ni hisabati kichwani za wanaharakati, mawazo tofauti kila wakati. Safari ya majita, je, utafuata masharti? Ikiwa tunavyokwenda tunazidi kuwadhibiti. Yeah. Full.
Yeah, hiyo unasikia ndo hip hop. Maisha halisi ya mtu mweusi. Utamaduni. Na hii ni dini. Na yenye waumini. Ya, wazazi wetu walitumia dini hii kupambana dhidi ya wakoloni. Kwa nini leo tunawakumbatia watu? Saa ya ukombozi ni sasa. Amkeni, zindukeni. Afrika unahitajika umoja wa kweli na tuvunje mipaka. Ndio maana tunawasa kupitia mziki huu. Sisi wanaharakati wa ukombozi wa mtu mweusi, kikosi cha mizinga toka Afrika kaskazini mpaka kusini, popote pale alipo mtu mweusi, rudini nyumbani.